Mtoto anaweza akawa hukumu yenu au wokovu wenu. Chagueni.
Mume wangu jamani, mimi nakuuliza unijibu atoke nje. Kwa nini? Kulikoni? Nimesikia kelele nyingi hapa nje, kuna nini?
Wanakijiji wamechechamaa, wanataka mtoto,
Wanataka mtoto wampeleke wapi?
wanataka mtoto tumwache aende zake, la sivyo watachoma nyumba moto.
Hii sio sawa. Ina maana wanashindwa kuwa na huruma hata kidogo? Wanashindwa kuelewa kama hii ni damu ya mtoto mdogo? Hapana, hii sio sawa kabisa.
Wewe unadhani tutafanya nini mke wangu?
Mtoto lazima tumlinde kwa hali yeyote.
Ngobeko, samahani, naomba tuzungumze kwa kina kidogo. Ili swala wewe unalionaje? Inakuwaje mtu anaokota mtoto shambani? Alafu mtoto mwenyewe anaonekana sio mtoto wa kawaida. Alafu sisi tunamwangalia tu.
Bwana Masanja, hili swala haliko sawa hata kidogo. Haiwezekani, hapa lazima wahame. Kama sio kuhama, basi huyo mtoto wakamtupe walikomtoa. Wasipokubaliana na sisi, basi kuna mawili. Bwana Masanja, tutachoma nyumba zao wafie humo ndani na mtoto wao, au tutamvamia tumchukue huyo mtoto tukamchome mbele ya wanakijiji. Hilo wewe unalionaje?
Katika siku umezungumza point ni leo. Uko sawa, hujakosea hata kidogo. Hapa cha kufanya sasa, tuandae wanakijiji kadhaa ambao wako upande wetu. Hili swala inatakiwa tulikamilishe leo leo kabla jua halijazama.
Sasa hapa tunasubiri nini?
Kuondoka tu kilichobaki.
Kulikoni mbio mbio? Unaelekea wapi? Au umepatwa na nini?
Asha, uko hatarini, wewe, mmeo pamoja na mtoto.
Una maana gani?
Ngobeko na Masanja wamepanga kuja kuwateketeza wewe na mmeo. Wanataka kuja kuchoma nyumba yenu au wachukue mtoto wamchome moto.
Haiwezekani hata kidogo. Hii sio sawa. Kwani mtoto anakosa gani? Kwa nini wanatutendea hivi?
Asha, mi nimekuja tu kukupa taarifa. Kwa hiyo kaa ukijua leo kuna jambo linatendeka nyumbani kwako.
Naomba nikuache.
Mke wangu, vipi, kuna shida?
Kubwa sio ndogo.
Kumetokea nini?
Masanja na Ngobeko wanakuja kuchoma nyumba moto. Wanataka mtoto atoke hapa kijijini.
Mtoto anawahusu nini? Ngoja niwafuate huko huko kabla hawajafika hapa. Haiwezekani kila siku mnaingilia maisha yangu.
Hamisi, hata salamu hakuna, kulikoni?
Kwa nini mnafuatilia maisha yangu? Toka tumeanza maisha hapa kijijini, mlishawahi kuniona hata siku moja naingilia maisha yenu?
Hamisi, jua mimi sikuelewi, unazungumzia kitu gani? Kuna nini?
Kaka yako yuko wapi? Anafuatilia maisha yangu sana. Amepanga yeye na Ngobeko waje wachome nyumba yangu ili nife mimi na mke wangu. Na haya yote wanayafanya kisa huyo mtoto. Kwani huyo mtoto anauma nini hasa? Au anawasha nini? Mtoto tumemokota mimi na mke wangu, kelele za nini? Hadithi imekuwa kila mtu mtoto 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 wa nini?
Basi fanya ukae tuongee.
Sijaja kukaa hapa. Mwambie kaka yako Hamisi alikuja. Amesema hivi, kabla amejaenda kuchoma nyumba yake, atahakikisha nyumba yako inawaka kwanza.
Mama, hii hali sasa naona kabisa tunapoelekea, mimi nashindwa.
Unashindwa nini?
Wanakijiji wanataka kuchoma nyumba yangu. Wanadai huyo mtoto ndo anasababisha ukame kwenye kijiji.
Pole, lazima wafikirie hivyo kwa sababu hakuna wanalolijua kuhusu huyo mtoto. Rahma ndio anayeyafanya hayo yote, lakini usikate tamaa. Naamini Ilham hawezi kukuacha, lazima atakusaidia.
Hapana mama, siamini kabisa. Moyo wangu unakata tamaa.
Kuwa na moyo wa uvumilivu, hayo yote yatakwisha.
Wangu, kuna nini? Mbona umekuwa mpweke hivyo?
Kaka, Hamisi amekuja hapa akiwa mwenye hasira misili ya nyati aliyekoswa mshale.
Hii amekupiga? Hebu nione amekupiga wapi?
Kaka, hajanipiga lakini amesema ya kwamba wewe na Ngobeko mmeunda njama ya kwenda kuchoma nyumba yake kisa mtoto.
Haya maneno ameyatoa wapi?
Kaka, kwani hamjapanga?
Haiwezekani. Njoo, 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 njoo hapa wewe msaliti.
Msaliti? Una maana gani kuniita msaliti? Mimi niwe msaliti kwako? Umeanza dharau sasa Masanja.
Kati ya mimi na wewe nani anadharau? Inakuwaje tunapanga jambo mimi na wewe, alafu wewe huyo huyo tena unaenda kwa Hamisi kwenda kumwambia mipango yetu?
Hamisi sijaonana naye kabisa. Kwanza nashangaa haya maneno umeyatoa wapi?
Kama sio wewe ni nani? Maana wakati tunapanga mipango tulikuwa wawili, mimi na wewe. Atakuwa nani kasema kama sio wewe?
Masanja, acha kunyoshea kidole. Mimi sio mke mwenzio.
Twende kwa huyo Hamisi, yeye ndo atasema nani kamwambia. Twende.
Masanja, Ngobeko, mbona tuambizani kama mambo yameiva? Ndio tunaelekea kuchoma nyumba ya Hamisi?
Maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu hapa hayana nafasi.
Unamaanisha nini hayanihusu?
Usiulize unachoona, pigia mstari. Kinachowafanya kulialia ni nini haswa kwenye huu mji?
We Hamisi, ni lini, saa ngapi, dakika ngapi nilikuja nikakwambia hapa mimi nakuja kuchoma nyumba yako?
Wewe na mwenzako Masanja ndio mmesababisha haya.
Yapi hayo?
Kwani ni uongo Ngobeko? Au tulianzishe?
Kwa hiyo ndicho kilichotuleta. Alafu tokea kule unanisumbua sana. Masanja atakufanya kitu kibaya.
Msiogope, mimi ni mtu mwema kwenu.
Wewe ni nani?
Ngobeko, Kunifahamu haiwezi kukusaidia chochote. Masanja, Hamisi na Asha sio watu wabaya. Nadhani hata wewe ungemwona mtoto amepotea, sidhani kama ungemwacha, lazima ungemsaidia.
Lakini huyo sio mtoto wa kawaida. Tangu afika hapa kijijini mambo yamezidi kuwa magumu. Mvua hainyeshi, mifugo yetu inakufa ovyo.
Najua, ila kila kitu huwa kinakuja na kusudi lake. Hamisi, kulikoni? Naona mmekaa na huzuni. Asha namuona analia.
Nimefika nyumbani, nimemkuta mke wangu akilia. Kumuuliza amesema kwamba mtoto katoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Hawa ni waongo, kwa sababu wamesikia tunakuja kuchoma nyumba, ndio maana wameamua kusema mtoto hayupo. Sisi sio watoto wadogo.
Huyo mtoto atakuwa ndani, acha kutudanganya Hamisi.
Naomba mnisikilize. Hamisi na Asha hawana makosa yoyote. Kwanza naomba muwape hongera. Wameonyesha moyo wenye huruma na wenye kusaidia. Japokuwa wamekutana na misukosuko mingi sana kutokana na huyu mtoto, lakini hawakukata tamaa. Naomba mnisamehe mimi, Rahma, Nilham na mtoto wote wamerudi kuzimu. Mimi ndio niliyesababisha hawa watu kushuka hapa duniani.
Umesababisha kivipi?
Mimi ndiye mlinzi wa mlango wa kuzimu. Nilisahau kufunga mlango na ndiyo sababu Nilham, Rahma na mtoto kuja hapa duniani. Hivyo basi nimeshawarudisha kuzimu na mlango nimeshaufunga. Ila Asha, ndani yako kuna mwanga wa nuru. Najua baadaye itakuja kuwa kwako shida kidogo. Rahma atarudi kwa ajili yako. Kuanzia sasa mtaishi kwa raha, amani na upendo kama mlivyokuwa mkiishi zamani.